Kuna taarifa nimeipata kupitia mitandao ya kijamii inayomhusu Hamisa Mobetto. Sasa ameweza kuposti story yake kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na ameeleza vitu vingi sana, vitu ambavyo kiukweli ukivisikiliza vinaweza kukuacha mdomo wazi. Ameandika, bullying na harassment imekuwa too much Tanzania, mpaka imefika hatua watu wamefanya kuwa kitu cha kawaida na hata kufurahia. Watu wengi hawajui damage wanayoweza kuweka kwenye moyo na akili ya mtu mwingine, kisa tu wanataka pages zao ziende, vipindi vyao vipate viewers, comments na content. Behind every screen kuna mtu mwenye hisia, familia na maisha yake. Sio kila kitu ni content, sio kila kitu ni cha kuchekwa, na sio kila attention inafaa kutafutwa kwa gharama ya kumuumiza mtu mwingine. Tujifunze kuwa na humanity, tujifunze kujua mipaka, kwa sababu unachokiona kama burudani au content kwako kinaweza kuwa maumivu makubwa sana kwa mtu mwingine. Bullying is not entertained, harassment is not content, and hurting people should never be normalized. Afu pale chini akamtagi Baba Kigan ambaye ni waziri wa habari na michezo, Mwana FA, Gwajima, TCRA Tanzania, kwa sababu kuna watu ambao wanatumia peji zao na vitu kama hivyo. Nitakuelezea sababu ambayo ameizungumza mpaka ameizungumza hivi Hamisa Mobetto, kwa sababu wengine wanachukulia matatizo yake ama attention nani maisha anayopitia kama content katika peji zao. Akaendelea akaandika, nikiwa kama mama wa watoto wawili, inasikitisha sana kuona kwamba haipiti hata wiki bila mimi pamoja na familia yangu kuongelewa na kwenye platform za Maimartha na Juma Lokole, bila kujali kwamba mimi ni mwanamke ninayepambana kila siku kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu. Imefika hatua hii bullying imekuwa too much. Inaniumiza kuona watu wamechagua kufanya maisha na familia ya mtu mwingine kuwa content na burudani bila kujali impact wanayoweza kuacha kwenye moyo na akili ya mtu. Kwa kweli imefikia hatua nahofia well-being na afya yangu ya akili, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila sababu ya msingi. Sasa hapa ametaja peji mbili, ametaja platform mbili, Juma Lokole pamoja na Maimartha. Tunaendelea. Baada ya hapo akaendelea akasema, sio kila kitu ni content, sio kila mtu anastahili kuwa topic ya kipindi chako au content ya peji yako. Kuna mipaka ambayo inapaswa kuheshimiwa. Mimi ni mama, nina watoto wanaonihitaji na ninapambana kujenga maisha yangu na kulea familia yangu kwa amani. Naomba tu niheshimiwe pamoja na familia yangu. Bullying sio burudani, harassment sio content, na kumuumiza mtu mwingine sio kitu cha kufurahisha. Lakini pia kuna maneno mengine akasema, nimekuja kuandika hapa Instagram kwa sababu sitaki siku moja ikitokea nimefika kwenye hatua ya kushindwa kuhimili tena kutokana na msongo wa mawazo na maumivu wa moyo, watu wasije wakauliza imekuwaje. Kuna limit ya kila kitu. Kuna kiwango cha maumivu ambacho mtu anaweza kuvumilia na kuna mengi sana ambayo moyo wa mwanadamu unaweza kuyabeba. Akamalizia nyingine hapa akasema, sisema haya kwa kutafuta huruma, nasema haya kwa sababu nimefika mahali ambapo nahitaji watu waelewe kwamba nyuma ya jina, followers na social media kuna binadamu mwenye hisia, moyo na familia. There is only so much a heart can take. Naomba tu kabla hamjafanya maisha ya mtu kuwa content au burudani, kumbukeni kwamba maneno yenu yanaweza kuacha majeraha ambayo hamuyaoni. Unaona? Lakini pia kuna post nyingine imeonyesha akiwa katika pale Medinova Healthcare akiwa amewekewa drip na vitu kama hivyo. Story iko hivi ni kwamba kama unakumbuka vizuri Juma Lokole pamoja na Maimartha Waliwahi kuzungumzia kuhusiana na ndoa ya Aziz Ki ambapo kwa mara ya kwanza kwa mimi nilishuhudia Mama Mobetto, radhi, Mama Mobetto akiwa karibu na Aziz Ki. Kitendo kile kiliweza kuleta picha mbaya kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana kabisa kwamba mama mkwe yuko na Aziz Ki. Lakini pia stori nyingine ambayo inaonekana Hamisa Mobetto mpaka amezungumza kwa hisia kali inamhusu Juma Lokole. Juma Lokole humo ametajwa kwamba amezungumzia maisha ya Hamisa Mobetto, kitu ambacho wengi hatufahamu. Alizungumza hivi Juma Lokole kwamba Aziz Ki yuko mbioni kuongeza mke wa pili, na mke huyu, mwanamke huyo ni Mtanzania, au sio? Na inasemekana kwamba sababu ya kuongeza mke wa pili ni kutokana na mgogoro wake na Hamisa. Yaani Hamisa na Aziz Ki mambo bado ni magumu sana, na tunaona Juma Lokole alienda mbali kusema kwamba upande wa familia ya Aziz Ki walikuwa wanataka mtoto kwa Hamisa, lakini kwa bahati mbaya na vitu kama hivyo, inaonekana mambo hayajakaa sawa, na wanataka mtoto wao amtafute mwanamke mwingine ambaye kiukweli anaweza akawa pengine anaweza akawa anamsikiliza mtoto wao, kwa sababu unajua Hamisa ni brandi kubwa, kwa hiyo kuna vitu vingine hawezi kuwa kama wife material. Kuna vitu fulani hivi vina miss pale. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, kwa upande wa Mama Mobetto, yani mama yake mzazi Hamisa Mobetto, kupitia platform ya Mai Matha alizungumzia hili jambo na kusema kwamba mtu pekee ambaye sasa hivi anahakikisha kabisa kwamba Hamisa aachiki katika hiyo ndoa ni yeye. Yani anahakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa mazuri na wanarudiana na kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu kitendo cha Aziz Ki labda kuongeza mke mwingine inaweza kuleta shida. Sasa kwa taarifa hizo tu chache ambazo nimekuwekea, imepelekea Hamisa Mobetto kukimbizwa hospitali na kulazwa na kuwekewa drip ya maji, na anasema kwamba hizo platform mbili Mai Matha na Juma Lokole ni watu ambao wanazungumzia maisha yake sana, wamekuwa wakimfuatilia sana, kila wiki haishi, lazima waweke habari yake katika platform zao. Sasa sijajua labda kama ni kweli ndio maana pengine labda imekuwa hivyo, kwa sababu pengine labda hakutaka watu wajue kuhusiana na maisha yake, ama ni kweli ndio maana imeweza kumpelekea mpaka akapelekwa hospitali. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Hamisa kulazwa hospitali, kuhusiana na maneno ya Juma Lokole na Mai Matha? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.